Wa kujitambulisha yeye ni nani, wote tumefahamu. Ni mkuu wa mkoa wa Mwanza na ni mwenyeji wetu hapa Mwanza. Ana miezi mingi sana hapa kama mkuu wa mkoa wa Mwanza. Aliletwa hapa Mwanza miezi michache iliyopita kutoka mkoa wa Tanga ambako alikuwa pia mkuu wa mkoa. Lakini hii sio mara ya kwanza, mara yake ya kwanza kuwa kanda ya Ziwa. Amewahi kuwa pia mkuu wa mkoa wa Mwanza. Adam Malima mheshimiwa alipata kuhudumu kwa nafasi ya ubunge kama mbunge wa jimbo la Mkuranga. Ni mchumi aliyebobea wa ngazi ya shahada ya uzamili kutoka Chuo Kikuu cha Havana, Cuba. Kwa hiyo anazungumza Kihispania, au sivyo? Sawa. Amewahi kuhudumu kwa nafasi ya naibu waziri kwenye wizara tatu, ikiwemo Wizara ya Fedha na Mipango, na pia amewahi kuwa naibu waziri wa Nishati na Madini, na pia naibu waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika. Mheshimiwa Adam Malima ni mtoto wa hayati Profesa Kighoma Malima. Profesa Kighoma Malima alikuwa ni profesa wa uchumi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na alikuwa bingwa aliyejulikana kimataifa katika masuala ya kiuchumi. Sasa Mheshimiwa Adam Malima kwa kiasi kikubwa amefuata nyayo za mzazi wake, kama nilivyosema, naye ni mwanauchumi aliyebobea. Na yeye amebobea katika masuala ya uchumi wenye mwelekeo na mfumo wa kijamaa. Yeye ni mwanasiasa mahiri, kiongozi mzuri na msomi. Naomba basi nitumie nafasi hii kwa heshima na taadhima kumkaribisha naye pia Mheshimiwa Adam Malima, mwenyeji wetu hapa Mwanza, naye atoe neno kwa niaba ya mkoa, nikifahamu waziwazi yeye ni mwana Simba, au sivyo? Karibu sana mheshimiwa.
Mheshimiwa mama yangu, Mama Anna Mkapa, Mheshimiwa kaka yangu, rafiki yangu, Balozi Ombeni Sefue, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Taasisi ya Uongozi, Mheshimiwa mwalimu wangu, rafiki yangu, kaka yangu, mzee wangu, Mzee Costa Mahalu, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, Profesa Makame, Mheshimiwa Amina Makilagi, mkuu wa wilaya ya Nyamagana, viongozi na wadau wa Mkapa Foundation, ikiwemo Profesa Mwalimu Mtendaji mkuu wa Mkapa Foundation, Rita, maprofesa, madaktari, wadau wote wa academic profession tuliokutana hapa, wazee maarufu wa Mwanza wakiongozwa na mzee.
Mimi na hotuba hapa imeandikwa. Sasa nilikuwa nafikiria namna ya kuisoma. Kwa hiyo wakati nikiwa hapo nilikuwa busy naandika notes zangu mwenyewe, kwa sababu nilijua kuna hatari mbili katika mimi kusimama hapa. Moja, hapa ndani pana watu ambao mimi nikiwaangalia huwa wakishasema wao au hata wakiwepo, mimi natetemeka sana, kwa sababu najua kwamba nasema, lakini inabidi nitake authority yao ya kusema. Na yuko bwana mmoja hapa anacheka kimya kimya, lakini anajua kwamba yeye ni katika wale watu ambao wakiwepo mimi napata shida ya kusema. Mmoja ni Profesa Mahalu mwenyewe. Mwingine anaitwa Profesa Mihanjo. Ukisimama watakuona. Mwingine anaitwa Balozi Ombeni Sefue. Ni watu ambao kwenye hatua mbalimbali huko wakati natengeneza mambo yangu nimegongana nao sana. Ya Balozi Sefue nitasema baadaye mimi na yeye. Sasa leo kabla ya kusema mimi, wamenipa Father Sanga na Profesa Matambali, wamenidhulumu sana, kwa sababu vigogo hivi vikishasema mimi nasema nini? Kwa hiyo naomba, nimefikiria eti nimeandikiwa mambo ya sustainable economy sijui nini, wakati vyuma vishasema mimi nasema nini. Kwa hiyo Profesa Mahalu, kwa ruhusa yako naomba nibadilishe badilishe mambo nitakayosema, lakini pia lazima niseme kwa nidhamu, sababu niko na mama yangu leo. Sasa mama akiwepo unakuwa Sema tunakuja kuzungumzia legacy yake, na unajua unapokuwa kiongozi huwa unatakiwa kuacha alama ambayo vizazi na vizazi vitakukumbuka. Viongozi wengi hupambana katika hilo na alama anazoacha ndio haya, lakini kiuhalisia mzee wetu hayati Benjamin Mkapa ameacha alama ambazo zinagusa mioyo na pia zinagusa macho na masikio kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo kwa muda wa miaka mingi sana ijayo itakayokuja. Sasa kama walivyosema viongozi walionitangulia, kwanza yeye mwenyewe Mzee Mkapa alikuwa na a hidden inside ideology, yani ambayo anaiamini na anaitekeleza na anaifuata katika kufanya mambo yake ya kila siku. Na msimamo wake ule ndio uliomchukua hata katika ile miaka 10 ya urais wake. Na tunakuja hapa kuona, kukumbuka, kutambua mchango wake katika ile miaka 10 aliyokuwa rais. Lakini nataka niseme hatuji kuzungumzia, wengi fikra yetu kwamba tunakuja kuzungumzia miaka 10 ya urais wa Mkapa, kuja kuzungumzia maisha yake. Na ndio maana nimefurahi sana Father Fikra mahususi ya vijana wakati ule tulikuwa miaka 17, 18, 20, ya tunakwenda kwenye nchi ya kijamaa, tunatoka kwenye nchi ya kijamaa na kujitegemea. Tulipokwenda kule mimi nikakuta kitu kimoja, kwamba Cuba wanakuwa na watu wao kwenye historia yao ambao walikuwa wameishi miaka 100 iliyopita, lakini leo mnafundishwa kama wameishi jana.
Ningependa sana kigoda cha Mkapa na sisi wadau wa kigoda hiki tuwe tunaondoka na misingi ya constructive criticism. Tutakuwa tumemtendea haki sana Mzee Mkapa sana. Hayo atakuja kuyasema vizuri zaidi Balozi Ombeni Sefue. Mzee Mkapa was a visionary ambaye alikuwa katika kipindi chake aliamini sana mambo ya regional economic cooperation, na katika kipindi chake balozi atakuja kutukumbusha, ndio East African Community ilizaliwa tena upya na ikashika misingi ya ushirikiano wa kimataifa ambayo yalikuwa na mtazamo wa kiuchumi, wa kiujamaa, wa kiusalama. Na sisi wengine wengi tumejifunza mengi sana katika hayo. Naomba nimalize kwa kusema moja. Asanteni sana uongozi wa Chuo Kikuu cha SAUT kwa ubunifu huu wa kuenzi maono na dira za hayati Benjamin William Mkapa, na ninaamini kwamba hawa sio wanafunzi wote wa SAUT, lakini kigoda cha Mkapa wadau wake sio wanafunzi wa SAUT, ila kigoda kiko SAUT. Sijui kama mmenielewa. Hiki kigoda cha Mkapa sio chenu, ni chetu, pamoja na sisi wenyewe ambao sio wanafunzi wa SAUT, lakini kigoda hiki kiko kwenu. Kwa hiyo nyinyi mnatarajia kuwa wanufaika wakuu, na sisi wengine tutapenyea humu humu. Kwa nataka nikwambieni, kila patakapokuwa na kigoda cha Mzee Mkapa, hata kama tukiwa mbali, bado tutajisogeza sogeza ili tuonekane tuko pamoja. Pili, naomba nimshukuru sana mama yangu Mama Anna kwa kuja Mwanza, kuja SAUT, na nilikuwa naongea naye anasema amekuja tu mara moja. Nilikuwa nimemwalika mama, karibu Mwanza, si nini, alikuwa haja, lakini leo kaja. Nikasema ah, hayo mapenzi yana mambo hayo. Mimi mwanawe nimemwalika kama amekuja hajakuja, lakini nimekuja jana kwa mzee kaja. Nikasema basi haya, sisi tupo mama. La